Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Na katika hotuba yake ya sherehe za madaraka hapo jana akiwa Kisumu, Rais Uhuru Kenyatta alitoa semi kadhaa kuhusu uchumi ambazo zililenga kuipigia debe serikali yake. Lakini baadhi ya kauli hizo sasa zinatiliwa shaka. Baadhi ya yale aliyogusia ni ikiwemo kuimarika kwa uchumi maradufu tangu achukue hatamu za uongozi. Hata hivyo, alidokeza kwamba baada ya mahakama kuharamisha uchaguzi mkuu wa mwaka 2017, Kenya ilipoteza shilingi trilioni 1 ndani ya siku 123 baada ya uamuzi huo. Je, kuna ukweli ndani ya maneno hayo? Mwanahabari wetu Emmanuel To anapekua.
Hotuba yake iliyopinda katika milima na mabonde ya hoja nzito na mantiki tofauti katika sherehe za Madaraka Day iliibua hoja zinazostahili kupigwa msasa. Kwanza kabisa, akirejelea uamuzi wa mahakama wa hivi punde, Rais Uhuru Kenyatta alisema kufutiliwa mbali kwa matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 kuleta hasara ya shilingi bilioni 1 kwa kila saa kwa siku 123 ambazo uamuzi huo ulivuruga shughuli za kiuchumi.
We were losing close to 1 billion shillings every working hour for the 123 days we held the 2017 election.
Lakini je, usemi huu ni wa kweli? Je, takwimu hizo zilijiri bila kuzingatia hali halisi ya kiuchumi? Mwanauchumi David Ndii katika mahojiano na KTN News anasema idadi hiyo haiwezi kuthibitishwa na kwamba hakuna data ya kuipa mashiko taarifa hiyo. Mwanauchumi mwingine aidha anasema ingawa hesabu hiyo ni sawa, rais amenoa katika mazingira ya kiuchumi.
Well, most likely the speechwriters took the annual GDP for 2017, which is about $79 billion. They divided it by 365 days and by 24 hours, and they came to that figure of 1 billion shillings an hour. You cannot say that there was no activity going on, because at that time there was businesses were moving on, there was hotels were open.
Rais Kenyatta hakukomea pale, aliendelea kujipulizia marashi ya sifa.
My administration has doubled what the colonizers and the first three administrations did in 128 years.
Kwa hili pia rais alijipigia debe kwamba serikali yake ya takriban miaka 9 sasa imezipiku serikali zote za tangu miaka ya ukoloni hadi serikali ya rais mstaafu Mwai Kibaki, kwa ujumla miaka 128.
You have to understand that the contexts are different, the forms of production were different, the pricings were different.
Hoja hizi zinajiri huku deni la kitaifa likiendelea kuvunja kingo zake. Kwa sasa deni ya Kenya imepita shilingi trilioni 7, ikitarajiwa hata kupaa zaidi kwa siku zijazo. Hii inamaanisha kwamba pesa za kulipa deni ni nyingi kuliko fedha za kufanya maendeleo.
Wakati wa Kibaki uchumi ilikuwako. Ilikuwa mzuri sababu pesa ilikuwa kwa mfuko ya watu. Lakini wa sasa kuna hiyo shida.
Na ule president atakuja atapata deni mingi sana, maybe hata kurecover ile deni itakuwa ni shida. Ndio maendeleo ikuje itakuwa ni shida kwa sababu deni ni kubwa zaidi.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.